Kuna jambo moja tu nataka niweze kupata ufafanuzi. Kuna hii ishu ya kuweza kuoa wake wawili Kikristo inaruhusiwa au hairuhusiwi kwa mtazamo wa Biblia?
Mnapoandikisha ndoa kuna karatasi inaitwa taarifa ya ndoa ya serikali. Inakuelekeza kabisa wazi. Yaani ndoa sio siri. Ukikuta mtu anakosea ametaka mwenyewe. Serikali ina akili, imeandaa ile inaitwa taarifa ya ndoa. Kabla ya ndoa kufungwa, yale matangazo ya siku 21 kwa Wakristo. Pale kwenye kuandikisha unaonyeshwa kabisa kuna ndoa ya Kiislamu, kuna ndoa ya Kikristo, kuna ndoa ya Kibudha, kuna ndoa ya kimila. Na kila ndoa ina maelezo yake. Huenda ikawa ya wake wengi, unakata. Kama kuna wake wengi andika majina yao, unakata. Ya Kikristo inaandika ya mke mmoja. Unaandika kabisa mke mmoja mwenyewe. Sasa ukikiuka hiyo ndio umeandika, una akili timamu. Maanake ukiwa wake wawili tena wewe Mkristo, maanake akili imeharibika huyo. Unahitaji sasa maombi akili irudi. Pale uliandikisha mwenye ya mke mmoja na hatutangazi mpaka uandike pale ya mke mmoja. Ukiandika wake wengi tunasema nenda huko kwa kadhi. Wao wameruhusiwa imani yao. Wala hatuwezi kuwalaumu, ndio imani yao. Ukiandika wake wengi unasema nenda huko kwa mwana Marundi huko akakufanyia ibada ya kimila huko. Ukiandika wake wengi nenda kwa mkuu wa wilaya. Ukishaandika Kikristo mke mmoja na una akili timamu, hiyo ndio tamaa, hiyo ndio kukiuka makubaliano. Na hawa watu watakuwa wamevunja makubaliano na patano na agano siku ile walipoandika. Hawa watu wanahitaji hawa watu ajabu sana. Utakuta Mkristo ana wake wawili, huyo sio Mkristo. Huyo sasa tamaa. Kumbe watu wanataka wake wengi. Si ungeandikisha ndoa ya kimila tu ukawa wake wengi, unatuchafulia huku mambo ya Ukristo. Na hao ni wabishi hao. Hata ukiwaita kusema nao hawataki tena. Ni tamaa tu, roho za tamaa tu. Wanawake ndio wale wale, utahangaika na wanawake hakuna utakachopata. Unapunwa tu hela yako, watu wanakula hela yako tu. Unakuwa kama marejesho, kama vikoba tu. Unatunza wake wengi, wewe utafikiri hiyo mifugo. Wanawake sio mifugo. Kwa hiyo watu waliokubaliana kwenye imani yao hao, haleluya. Hata kina Suleiman walioa wake 700, nyumba ndogo 300. Tunawasoma kwenye Biblia, ndio ulikuwa utamaduni wao wakati ule. Lakini leo kama Wakristo leo mke mmoja mume mmoja. Umeshindwa kuvumilia, badilisha dini, kwani dini si zipo? Umelazimishwa kuwa Mkristo. Huku unajiita mie Richard Hananja una wake wawili. Badilisha. Kule wanakusubiri wake hata watano, wanne, nenda. Unaona wivu, unaonea wivu wenzio wana wake wanne. Wewe sijiunge huko kwenye dini hiyo. Unalalamika huko wana wake wanne, kumbe mwenyewe unataka. Huko Mkristo una wake wawili, unawaumiza watoto wa watu tu. Huyu mwanamke angejua unataka kuoa wake wawili asingekubali. Pale kusaini kwa taarifa ya ndoa asingekubali. Na mtu anakuta mtu ana mke akimkristo mbishi, hata ukimwita aje. Mwingine kaacha mke hajaoa mke mwingine, ameungana tu na mwanamke yuko kwenye makanisa ya kiroho eti. Eti mhubiri kwenye makanisa ya kiroho. Huyu kaacha mke huyu. Na kule kwenye makanisa wanamkaribisha huyu. Mhubiri. Huyu mhubiri gani huyu anaharibu madhabahu? Wewe uliyemkaribisha mchungaji, wewe na mzinzi na yeye mwenzio na wewe unanihubiri hapo mzinzi, wote wazinzi watupu. Unakaribisha mtu aliyeacha mke kule. Eti mhubiri kwenye madhabahu, muombaji wangu unataka hela yake tu. Na mara nyingi hawa ni watu wenye hela huyu. Na wanaoachana achana mara nyingi watu wenye hela, wasomi. Sasa mchungaji akipokea mtu anasema ile ndoa ya kwanza ile ya kanisa Katoliki ya Kilutheri kwa kipagani ile. Huko kwetu sasa sisi tumeokoka ndio ndoa warokole, anamuoza tena huyu. Sio kwamba anamuoza anampenda, anataka hela yake. Kule kaacha mke anateseka, huko amempa mke mwingine. Na ukiwaita hao hawataki. Kwenye makanisa yale ya kwanza waliotokea ukiwaita hawaji. Dhamiri inawashtaki moyo, ifanya kuhubiri kama wanajificha, kama Zakayo alivyojificha juu ya mti. Kuna watu wameacha wake wanajificha kwenye makanisa huyu. Wanajifanya kama bonge la mhubiri na kule wanampokea. Hawampokee yeye hela yake. Wengi wana hela hao. Na wachungaji kwa sababu ya unyonge na umaskini wanawapokea hao. Huyu bwana amemtakasa. Kanisa la kule lilikuwa la wapagani, ameachana na wapagani, hakuna cha wapagani wala nini hapo. Na yule mama anateseka na watoto wake, wewe hapa unampandisha madhabahuni. Hata mama yule akimuona sasa ndio mhubiri yule. Na mchungaji kasa akili zimefungwa kwa hela. Amemkaribisha eti na amemfungia ndoa nyingine. Wewe umeona wapi hiyo? Hata serikali inakataa. Hata serikali inaleta ile taarifa ya ndoa, tunaandika ndoa mbili mbili. Unafungiwa ndoa mbili mbili. Ndoa ameharibu Kristo hawa. Sisi wachungaji njaa, sisi njaa inatutesa kweli njaa. Yaani hata macho yamefumbwa kwa ajili ya hela. Unamuuliza vipi nimeacha mke? Ukiacha mke hiyo ni laana, watoto wanateseka. Ndio maana mimi sikuoa mapema. Tumeteseka sana sisi. Watu wanaoachana mimi sipendi kweli. Wenzangu watano wote wamekufa. Nimebaki mwenyewe. Wewe mchungaji unampokeaje mtu aliyeacha mke?
Anaoa mke mwingine. Unasema ile ndoa ya kwanza kule ilikuwa ya kipagani, hayo madhehebu ya kipagani. No, alijiandikishaje hapa na akili timamu? Fukuza watu wa namna hiyo, hao sio wahubiri. Yule mchungaji anayempokea mzinzi na yeye yule anayehubiri pale mzinzi. Hata kama na mchungaji anataka hela, hela yake. Na wanawafungia. Wanaacha huku wake zao kwenye makanisa ya kihistoria wanaoa tena. Na wanawafungia ndoa. Ile ilikuwa kipagani, ile ya kipagani. Hao watoto waliozaliwa wapagani. Watoto wanakosa gani hao? Watoto wanateseka huku, wewe unaona wewe unapata hela huku. Huyu mhubiri huyu atakuwa ameoa mke wa kwanza. Maana yake kibiblia, yani kidunia ameoa mke wa pili, amemuoa na yule mchungaji pia. Wote wake zake hao. Kwa sababu mchungaji pia anataka hela. Wewe ana wake watatu sasa, yule wa kwanza, wa pili na mchungaji aliyemkaribisha, wote wazinzi hao. Mke wake anateseka. Kwa hiyo hai mimi ndoa mbili mtu Mkristo sio sawa. Sio sawa kiserikali maana alijiandikisha. Sio sawa kikanisa. Na sisi tulimfungia ndoa moja na kiapo anasema mke mmoja mume mmoja. Sisi kama kule kwenye makanisa yetu tunasema nitakutunza mpaka kifo kitutenganishe. Sasa wewe unayemwacha olewe na nani? Wewe umempotezea muda, umemzalisha watoto, maparachichi yameanguka yote matiti, unamwacha, unaenda kutafuta kisichana kingine, unaenda nacho kwenye kanisa na kanisa linampokea hilo kanisa, hilo night club hiyo. Kanisa linampokea mtu aliacha mke alafu anamfungia tena kule. Aliacha hata alafu anafungiwa tena kanisani, hilo night club hiyo. Hatuachi wake. We nani wewe unaacha? Huyu unayemwacha anaolewa na nani? Hiyo night club. Na yule mchungaji anayempokea anataka hela tu. Hela tu, mtu ana wake wawili. Alafu huko anapokelewa. Na anapewa nafasi ujue. Kiongozi. Tena wanachagua haraka haraka kwa viongozi ili wasiondoke. Na yeye pia anaposhangiliwa baba baba. Anaona sifa tu, huyu kaacha ndoa. Huyu anachukiwa na Mungu. Kasome Malaki sura ya 2 mstari wa 16. Malaki 2:16, mimi nachukia kuachana kwenu. Wewe unampenda Mungu kishamchukia. Hawa wasaidiwe warudiane, labda kama wanataka kuuana. Watu wanataka kuuana hiyo sawa, hiyo sasa mbaya. Watu wao wanataka kuua wanawake, hiyo mbaya. Tunawatenganisha zamani kibiblia. Biblia ndoa kanisa hakuna kuachana, mnaachanishwa na sheria mahakama. Kwa hiyo watu wengine hata hawajaachana anaenda kufunga tu kwingine, kanisa lingine. Yaani anafunga tu ndoa nyingine tu. Huyu nimekaa naye, huyu nini? Wewe sasa wewe unamwachia nani? Hao watoto wanaolelewa kama yatima bandia, Mungu atakupiga. Mungu ni baba wa yatima. Unatengenezea yatima bandia. Hapo tunalalamika kuna panyarodi hao ndio wanatengenezea panyarodi hao. Kama tatia kamba sweka ndani yao. Mzee Mwali alikuwa anasema tia ndani yao. Ndio maana mimi nina kituo cha msaada wa kisheria. Natamani rais watu kama tia kamba tia ndani. Hakuna mie Mkristo wala tia ndani, hawana Ukristo wote hao. Hao wanatuharibia familia hao. Wanatutengenezea kizazi ambacho hakipo. Mwanamke anateseka, mwanamke kulea watoto peke yake ni ngumu sana, wakibarea hawawezi. Anahitajika sauti ya mwenye ndevu. Baba awepo, mwenye ndevu muhimu sana, hata kama analala kwenye pipa la pombe, mwenye ndevu ana nafasi. Ndio maana Mungu aliumba kwanza mwenye ndevu atawale mji kwanza, alafu na akamleta Eva. Sasa mtu analea watoto peke yake, watoto wa kiume wakiingia kwenye bare wanamuona mama kama demu wao vile, kama demu wa kawaida. Hata waweza wale mama? Hawawezi, ndio chanzo za vijana. Lakini aliyesababisha nani? Aliyefunga ndoa kwenye madhabahu, halafu akaenda kufunga ndoa nyingine. Huyu ndio tatizo kubwa. Na huyu sio Mkristo. Huyu hayuko kwenye dini ya imani nyingine. Huyu ni kama mnyama ana pande zote mbili, kichwa mbuzi, huku kunakofuata nyau. Ndio aina ya watu hawa ujue. Hawa wanatakiwa kuswagwa, kurudishwa kwa nguvu. Hawa ni tamaa. Na kumbuka hawa wanawake wanaolewa na mwanamume mwingine ambaye ameshaacha mke, mara nyingi ndoa zao hazidumu. Huyu mtu anapoteza mambo matatu: aliyekimbia watoto na mke kwa sababu za kijingajinga tu ndogo ndogo, sababu za kuuana hizo kweli mwanamke asivumilie mpaka auawe. Hizi hatusemi waachane, tunawatenganisha. Zamani wazazi wanawatenganisha. Ukiona mwanamume amekimbia mke, ana mambo matatu magumu sana, usikubali akuoe, atakuacha pia. Na watahadharisha wanawake wengi. Anakosa kwanza nini? Upendo, hana. Jambo la pili, anakosa huruma. Watoto wake hajui wanakula nini. Huyu hana huruma hata kidogo. Mimi siwezi kukuacha wewe mwanangu niliyokuzaa ujue. Usijui unakula nini, ngumu sana hiyo. Hata nyau haachi mwanawe. Hata kuku yuko tayari kupambana na wewe, haachi mwanawe. Huyu anakupoteza upendo, hana upendo hata kidogo. Amekuzalisha, amekutesa, kuleta mtoto duniani mwanamke ni kufa na kupona. Umemletea watoto, amejitoa sadaka ya kufa na kupona mwanamke, kuzaa, kufa na kupona. Hana upendo, hana huruma. Jambo la tatu, hana utu. Sio mtu hata kidogo, na wewe atakuacha hapo siku moja. Hiyo ndio roho yake. Kuna watu roho yao ya kuzalisha. Hawa sio wazazi, wazalishaji. Tuna wazazi na wazalishaji duniani.
Kuna watu kazi yao wazalishaji. Wazalishaji wengi ndio wanaoacha watoto wale wa mitano naombaomba, wale wamezaliwa na wazalishaji. Hao ni kama wale mang'ombe ya kuzalisha yale. Kazi yao kuzalisha. Hawana upendo hujui. Wao wanazalisha tu mitamba. Wako watu duniani mitamba, wazalishaji. Hawa mitamba ndio wanaendaga kanisani kutaka kuoa tena. Kila kanisa wanapita kutafuta mademu wazuri. Na wanazo hela hujui. Wanaunga na mchungaji mjinga naye mpenda hela, basi anawaunganisha mademu wazuri. Anawaoza haraka haraka, wanazao wanasonga tena mitamba. Wako watu mitamba, kazi yao kuzalisha. Na hazalishi sehemu moja. Mke wake wa kwanza utasikia mke wa pili na ana demu mwingine huyu. Watu wa namna hiyo. Sio mmoja. Wewe aliacha mke wake akakuoa, usikie unaye wewe peke yako. Hiyo ndio roho yake. Na yuko tayari kusimama madhabahuni. Nafasi ya Mungu haipo hata kidogo. Ameacha watoto wanateseka, ameacha mke. Nafasi ya Mungu hamna hata kidogo humo. Wewe unaishi hapo na mtu msela. Anaangalia mademu wazuri, anakanyaga hapo mademu wote, akitoka huyo. Na wewe unapata laana na yeye uliomkaribisha. Safari anaenda kutafuta kanisa lingine. Au kila kanisa wanapita. Kwenye maombi, na maombi mengi anaendelea kwenye maombi, yupo hapo. Kazi yake kuchunguza mademu tu. Naenda kwa mchungaji, baba mchungaji kakukatia 500,000. Basi nasema hapa kiongozi huyu mpendwa kiongozi, kamati ya uinjilisti, kamati ya uinjilisti huyu aliyetukimbiza watoto akakimbia watoto, kamati ya uinjilisti, kamati ya uji. Uinjilisti gani hapo? Huo uinjilisti uji huo. Kamati gani? Pale na akipita hapo amemaliza anaenda kanisa lingine. Kazi yao kutafuta mademu kwenye makanisa. Hao ndio kazi yao. Unaoa, wewe nishaoa tayari naoa tena kwingine, watoto wangu wanateseka. Mimi nina akili kweli? Ndoa tuliandikisha ndoa ya mke mmoja mume mmoja. Huyu mwanamke mimi namshindaje? Mwanamke mgeni ameleta kwangu. Mimi mwanamume nashindwaje na mwanamke? Ameletwa kwangu mgeni, amebebwa na maparachichi yake na wigi lake, na amelemeta. Mimi chifu bwana. Imeletwa Prado, mimi naishindaje kutoka Japan? Nashindwaje Prado kuendesha? Imebebwa kama Prado, mimi nashindwaje Prado imeletwa? Ameshangiliwa, ameletwa na vitu. Siku hizi wanaletwa na vitu. Unaletewa chifu, unaletewa mtu na godoro na kitanda na vitu. Mimi si chifu. Nashindwaje chifu mimi? Nashindwa.
Sawa sawa bwana, ni maneno fulani ya busara, maneno fulani ya kifalsafa sana kutoka kwa mchungaji wetu. Tunafika mwisho sasa hivi. Kuna jambo lolote la kuweza kushauri katika hayo machache ambayo tumezungumza mchungaji?
Mimi nashauri kwamba kabla ya kuoa au kupenda mfahamiane. Watu wanaanza kupenda kabla ya kufahamiana. Biashara ya mwenye ufahamu ina faida. Suleiman anaandika katika Mithali sura ya 3 mstari wa 13. Anaandika Paulo kwa Timotheo wa pili sura ya 2 mstari wa 7. Nitakupa akili katika mambo yote. Anaandika Mithali sura ya 12 mstari wa kwanza. Apendaye mafunzo hupenda ufahamu. Anaandika kwa Mithali sura ya 8 mstari wa 10. Anaandika pokea maarifa kuliko fedha. Watu wanataka fedha kwanza. Hata uwe na hela kama una maarifa utateketea. Watu wengi wamepata fedha lakini wana maarifa wameuawa. Fedha zimewaua. Pokea maarifa kwanza. Ufahamu wa kimungu. Mfahamu unayemuoa. Fahamu kwao. Hata mazingira ya kwao. Watu wote kwao wana maprado. Wewe hataguta huna, unajitumbukiza kwenye vikao. Mfahamu maisha yenu. Wote wakienda wamepaki Prado, utanyong'onyea ujue. Wewe ndio utakuwa unatumwa turubai tu. Sio mbaya, sio moyo mwenyewe. Oana na mtu unayemfahamu. Zamani watu walifahamiana, leo wanakutana vioni mbele kwa mbele. Unatamani uzuri. Napenda mwanamume mrefu. Haya, kwa utakula urefu. Kimo changu cha maandamano kinatosha. Mrefu unakula urefu wewe. Urefu utaisha wewe. Baada ya siku 90 unamzoea urefu. Napenda mwanamke mwenye hips. Hips siku 90 tu zimeisha, ushazoea. Mfahamu. Ukimfahamu mtaenda. Ndio maana Yesu aliwasamehe Wayahudi, Baba wasamehe kwa kuwa hawajui walitendalo. Ufahamu, elimu, maarifa. Hata wewe unafanya kazi hapo umeifahamu. Hukufanya hivi hivi tu. Yaani umetokea tu umepewa mic. Mpaka unasoma, hata gari mpaka usomee uifahamu. Driving school unaenda kila kitu. Siku hizi kwa sababu hakuna chuo cha ndoa. Profesa kwenye ndoa anafunga breki, ndoa inabaki kama ndoa. Wao nafikiri wakienda kule vyuo vikuu ndo wanaifahamu ndoa. Wanaoana, wewe kule miemuko tu. Lakini ndoa inahitaji ufahamu wa kimungu sana. Unamfahamu mtoto wangapi unayemuoa? Kwenye psychology mtoto wa kwanza wa kike na wa mwisho wa kiume waoana. Wakioana kuna tabu. Unamfahamu baba yake yupo? Watu wanasema haiwahusu wazazi. Kiwanda kilichomtengeneza pia. Mtu mmoja amesema wewe sikuwalaumu wazazi. Hapana, mtu amelelewa wapi? Mazingira anamshape ujue. Hata kama ana mapungufu lakini kuna wazazi wa kusema naye. Au sio? Wazazi wana nafasi kubwa sana. Unaoa ametokea mazingira gani? Huyo unayemuoa babake amekufa. Msichana kama babake amekufa hajazoea sauti ya mwanamume. Amezoea mfumo jike tu kule.
Wewe ukifoka na kushangaa umetokea sayari gani? Mwenye ndevu unafoka. Umezoea mfumo jike tu. Huyu unaolewa naye mamake amekufa. Huyu mwanamume ana urafiki na mama yake sana, huwezi kumbandua mtoto wa kiume na mama yake. Lakini tumia akili ya kucheza na yule mama msichana. Tengeneza urafiki na mama. Wasichana wengine kabla hawajaolewa wanamtengeneza mama mkwe atanikoma. Atakukoma huyu mwanawe ujue. Mtoto kwa mama hakui. Tengeneza akili. Unasema mama mkwe mchawi. Mchawi angezaa mchawi. Basi amezaa mchawi ujue. Wewe unapambana na mama mkwe ambaye ulali naye kitandani. Huu ujinga huo. Tengeneza mama mkwe atawasahau watoto wake wa kike, anasema na mwali wangu. Ufahamu. Tunahitaji watu wanaofahamu katika kila jambo, ukombozi wa fikra, maombi, uhuru wa bendera, ukombozi wa fikra, uhuru wa kiuchumi. Watu wengi fikra zao hawajakombolewa huyu. Wanatembea na jana sio leo. Kwa hiyo Mungu awape ufahamu kabla ya kuoana. Atupe ufahamu juu ya nchi hii, ni nchi yetu wote. Ukitoboa tunazama wote. Ikitokea vita si wazee mmetua, kukimbia hatuwezi. Ndio tunauawa mapema. Unaona? Kwa hiyo ni nchi yetu, tuijenge wote. Tuna nafasi ya kusema, tuna uhuru wa kusema, tulipe kodi, maisha yasonge mbele, tuiombee nchi. Kwenye kuoana mfahamiane. Subiri. Watu wengi haraka haraka wanataka mmemuko, subiri. Hata mafanikio pole pole, fanya kazi. Vijana fanyeni kazi. Twende tukapande michikichi Mkuranga huko. Mungu ametupa ardhi. Alipomuumba Adamu hakumpa kiwanda, alimpa ardhi. Twendeni tukapande parachichi huko. Twendeni tukapande. Ilienda Njombe parachichi huko. Twendeni napanda minazi Ngeta. Twendeni napanda naenda kulima alizeti. Dodoma. Miezi mitatu tunasubiri kwa kuvumilia. Sikosi milioni 5, milioni ngapi? Maisha yanaendelea. Twendeni tukafanye kazi. Mungu yupo. Upande ujana wote uzee. Usikate tamaa. Kila kitu chako kipo. Amen. Amen.
Mzee wetu anatuambia twendeni tukafanye kazi bwana, tupande ujana tuvune uzee. Kikubwa zaidi tuwe na maarifa. Na kuacha na hii tunavyomaliza bwana, akili sio kikombe cha wageni, usiogope kukitumia.
Amen.
Endelea kuwa pamoja nasi. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kuomba subscribe, like, share na kutana notification. See you the next time.
Amen.